Benki Kuu kwa kushirikiana na wadau wengine vilevile imeendelea kukubaliana jinsi gani ya kuendelea kutoa support kwa wananchi. Kwa mfano, kwa kushirikiana na watoaji wa huduma wa mitandao za simu na benki, kumekuwa na makubaliano kuwa huduma za fedha kwa njia za mitandao zipate unafuu. Moja ya unafuu ni kuongeza kiwango cha miamala kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 3 mpaka milioni 5 na kiwango cha akiba kwa siku kwa mteja kutoka shilingi milioni 5 hadi milioni 10. Hii inalenga kuhamasisha matumizi ya huduma za kifedha za kidijitali na kufanya miamala mbalimbali kwa kidijitali. Haya ni matokeo ya majadiliano na tunaendelea kuwa na majadiliano, na kwa muda mwafaka tutatoa tena, tutafanya tena, tutatumia njia nyingine kuhakikisha kuwa matumizi ya miamala ya kidijitali yanaongezeka nchini. Tunaendelea kufanya tathmini na tunaendelea kuangalia ni hatua zipi tushauri na tuchukue ili kuendelea kuhakikisha kuwa ugonjwa huu wa COVID-19 hautaathiri nchi. Kwa sasa hivi Benki Kuu kwa kusimamia vizuri matumizi ya fedha ya akiba ya fedha za kigeni bado imeendelea kuwa na akiba ya kutosha. Sasa hivi tuna akiba ambayo itawezesha nchi kutoathirika kwa kipindi cha zaidi ya miezi 5 endapo hali ya ugonjwa huu itakuwa haijaimarika. Pia tunaendelea badala ya kuwa wameathirika. Kwa hiyo niombe wananchi, moja, wahakikishe kuwa wanatumia zaidi mitandao ya kidijitali katika kufanya malipo. Pamoja na hiyo, niwahakikishie kuwa bado tuna pesa za kutosha na Benki Kuu inahakikisha kuwa pesa zinazozunguka zinazotolewa na Benki Kuu ni safi, na hiyo ni kuhakikisha kuwa zinaweza zikatumika bila kuleta athari na bila kuleta hofu kwa wananchi kuwa fedha hizo zinaweza zikaendeleza maambukizi ya corona. Na mmeona kuwa hivi karibuni tumeendelea kutoa katika mzunguko pesa mpya na ni pesa safi, na zile ambazo hazifai kwa matumizi Benki Kuu imeendelea kuziondoa katika mzunguko na kuzirudisha katika hifadhi ya Benki Kuu ili kuhakikisha kunakuwa na usalama zaidi kwa wananchi na wananchi wasiwe na hofu katika matumizi ya pesa. Lakini nipende kusisitiza kuwa pale inapowezekana, fanya malipo yako kwa kutumia njia ya mtandao ili vile vile kutusaidia Benki Kuu tuwe na hazina ya kutosha, tuwe na pesa za kutosha ambazo ni safi, na hata tunapotoa pesa chafu kusiwe na upungufu katika mzunguko wa fedha.